Nyuliwa mpira ule katika njia, Clement Mzize katika nafasi, Clement Mzize amekwenda chini na mwamuzi anasema ni foul, hivyo ni mkwaju wa penalty. Wananufaika wananchi Young Africans, mkwaju wa penalty wanapata. Pasi nzuri ya mauaji ile ilitengwa na Stefan Kiazizi akaweka kwenye difriza kwenye line, rudi nyuma, ameshahema tayari. Stefan, bonge la penalty, na anawasalimia kwa kusujudu akiwauliza habari zenu, habari zenu. Stefan Kiaziz, bonge moja la mchezaji, kampa wakati mgumu Mohamed Makaka, na mali imejaa ndani ya wavu. Wananchi wako na furaha, wananchi wako na amani, wanakwenda mapumziko, wanatarajiwa kwenda mapumziko wakiwa na furaha. Ndani ya boksi ya 18 Oscar Masai akafanya foul na Stefan Kiazizi akafungua password ambayo ilikuwa ngumu kwenye dakika zote ambazo amecheza mpaka wakati huu. Mtibwa wameshindwa kushikilia bomba, wananchi umiliki kwa Mtibwa. Mwamuzi anasema mpira ulishakwenda nje, ni madhambi. Yes, madhambi alifanyika. Skudu Makudubela, kiungo wa zamani wa Buccaneers Orlando Pirates, lakini kabla ya wananchi alikuwa kwenye kikosi cha Bahlabane Bantwa Marumo Gallants. Ameanza mali nyuma katika safu yao ya ulinzi, Nasri Kombo ameupoka mpira ule. Stefan Kiazizi anatafuta boksi, imekataliwa. Wanaondoka sasa, Ladaki Juma kwenda kudhibiti mpira. Twalib Hassan Chicharo, he, alichokifanya pale nakijua mwenyewe. Mpira umetoka pembeni mrefu ule, ameukimbilia Kibwana Shomari katika himaya yake. Kibwana Shomari anapeleka cross ya chini chini ya kutamaliza Stefan Aziz Ki. Stefan, what a goal! Ni fantastic goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou. Stefan Kiaziz anaandika bao la pili kwa Young Africans, anaandika bao la pili kwake katika mchezo, anaandika bao la 9 na kuwaacha wengine mbali kabisa. Bonge moja la bao ambalo linawanyanyua wananchi na kuwafanya wajihisi wenye furaha zaidi, wajihisi na kujiona wamebarikiwa zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. What a mission ambayo imetengenezwa na wananchi Young Africans. Bao safi mno, aliupokea mpira akamkamua mpinzani ambaye anakuja Oscar Masai. Tazama pasi nzuri alipokea Karisifa Katan, alafu akamzidi maarifa anayekuja, anamwambia wewe unayekuja mbele sikumalizi, baki hapo hapo, haina haja ya kukupita na wewe. Nasri mpira akauweka katika wavu. Oscar Masai amepata wakati mgumu katika eneo lile. Mpira mrefu katika nafasi mbele, ameudhibiti Pacome Zouzoua akitaka kupitisha tena kumtafuta Faridi Musa, lakini mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika. Assistant Inspector wa jeshi la polisi ambaye ndiye mwamuzi wakati Sadi Mrope ameng'amua ile madhambi mara 9 kwa Yanga, mara 10 kwa Mtibwa Sugar. Amekwenda bench. Pacome Zouzoua ameanza haraka haraka, Stefan anapiga mpoteza mwelekeo pembeni kule, nao umekwenda nje moja kwa moja na kwenda goal kick. Sure boy fanya tukio la hatari kweli kweli. Kenneth Musonda.
Kwenye mkakati wa ramani ya vita ambao ulichongwa vizuri na Pacome Zouzoua. Rashid Karihe. Karihe ameweka mpira mrefu umekwenda nje. Mpira inakuwa ya hatari ile, golikipa anaweza kadharau wakati mwingine na mambo yakawa tofauti. Kabla ya mchezo huu Mtibwa Sugar alikuwa amepoteza michezo mitano mfululizo ya ligi kuu ya NBC, na kama watapoteza na hapa basi itakuwa mchezo wa sita mfululizo. Achezwa mpira kwa kichwa, Haruna upo eneo la kuchezwa bado, Saif Rashid. Haya, Kenneth Musonda. Musonda Kenneth endelea kusogea ndani ya box, ameweka mpira pembeni kule. Skudu Makudubela atakufanya nini pale? Umiliki kwa Faridi Musa. Pasi aliyotoa Fiongo imepotea. Wanaondoka sasa Mtibwa. Abdul Hilali amekataliwa na Salum Abubakar Showboy, ni kama amewekea katika njia yake mbele, ameupoka mpira Showboy. Babu Kaju, Pacome Zouzoua kapitisha boli, imepokelewa. Pacome Zouzoua tena, Pacome Zouzoua pembeni kwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela, chuma ya nne. Thunderstorm. Skudu Makudubela, Shibobo Maskudu Dance anaandika bao la nne safi la viwango mno. Mjukuu huyu wa Nelson Mandela hayati ndani ya ardhi ya Nyerere anafunga bao la viwango mno na kumfanya Zuberi Katwila awe katika wakati mgumu. Skudu Dance alipiga kevin ile ya maana na ikenda wavuni moja kwa moja, licha ya jitihada kubwa ya Muhammad Makaka kuruka kutaka kupangwa mpira ikashindikana, na mpira kuja katika wavu moja kwa moja. What a goal! Wanawasalimia habari zenu.
Mikel Arteta's Arsenal, Unai Emery's Aston Villa, Jurgen Klopp's Liverpool and Pep Guardiola's Manchester City are all aiming to win the Premier League title this season. And Peter Crouch has given his verdict on which team will win emerge victorious. So, what has the former England international striker said about the Premier League title race between Arsenal, Aston Villa, Liverpool and Manchester City? Let's take a look. Well, Liverpool, Arsenal, Aston Villa and Manchester City are the four teams who are in the running for the Premier League title at the moment. Liverpool are at the top of the Premier League table with 37 points from 16 matches. Arsenal are second with 36 points from 16 games. Villa have been the surprise package of the season so far. The Villains have picked up 35 points from 16 games. Defending champions City are fourth with 33 points from 16 games. Tottenham Hotspur are 3 points behind Pep Guardiola's side in fifth. Former Liverpool and Tottenham striker Peter Crouch has said that City have the best team in the Premier League. But according to the pundit, Liverpool will win the title. Crouch said on that Peter Crouch podcast, "I think Liverpool win the league this year. I think City are still probably the best team in the league. I do think they will go on a run of 15 or 16 games where they win every week."